Nimefurahi kujiunga nao, lakini kuungana nao kwa pamoja kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kuleta hamasa kwa vijana, kuwaunganisha vijana kwenye chama, kwanza kwa kuwapatia kadi, lakini pia kuwapatia mafunzo au darasa la kiitikadi ambalo ni kuwafundisha namna gani ya kuishi misingi ya CCM, lakini kuyaishi misingi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimefurahi kufika mahali hapa na kuungana na wenzangu, lakini pia hii ni nafasi nzuri kwetu na ni fursa kwetu kwa ajili ya kupata wanachama hawa. Ni wanachama hai wapatao 300. Ni fursa kwetu ya kuendelea kuungana nao na kushirikiana nao, kuendelea kujifunza pamoja nao, lakini pia kuendelea kushirikiana nao katika kuwasemea mambo mazuri na mema yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi kama vijana wa wilaya Monduli tutaendelea kwa pamoja siku zote kuisemea serikali yetu na kusema mema yanayofanywa na viongozi wetu wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Vijana tufahamu, asilimia kubwa hapa ya vijana mko darasani na mnakwenda kumaliza chuo. Kimaliza chuo mkija mtaani, mtakutana na viongozi hao wa vijana. Watawaeleza mema, wataambia kuna mikopo ya halmashauri ipo, na hii mikopo hii asilimia 10 ya mapato ya halmashauri. Yaani kama halmashauri yako inakusanya milioni 5, asilimia 10 si 500,000. Ile 500,000 ni kwa ajili ya vijana, walemavu, wanawake na wazee. Hiyo fedha ni kwa ajili yetu vijana. Sasa kama kijana umesoma sawa, haya serikali imekutengea asilimia 10 ya mapato sawa, hata wazo huna la nini ufanye? Wazo huna. Umeshindwa kujiunga vikundi vya vijana 10. Mkasema jamani, sisi tumekaa tukasema sasa tufuge ng'ombe wetu wa kisasa hapa Monduli, tuko vijana 10. Ng'ombe mmoja ndama ni shilingi 500,000. Ndama 10 milioni 5. Tunataka na mabanda na mabanzi tuweze kufanya 1 2 3. Tumeshindwa vijana. Tumeshindwa. Sasa hata kama ni nyie mnasoma, kaka zetu walioko mtaani kule tunashindwa kuwaeleza haya. Nini maana kuwa kwenye Chama cha Mapinduzi? Nini maana kuwa kijana wa Tanzania? Nini maana kuwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kama
Tumepata wanachama zaidi ya 300 ambao wamejiunga na Chama cha Mapinduzi. Na katika jiografia za vijana wa Monduli, wilaya ya Monduli, kwa kweli tumeongezewa jeshi kadri ambavyo tunavyozunguka kila kata siku zote kuhamasisha Chama cha Mapinduzi, na tunaendelea kupokea wanachama ambao wanajiunga na Chama cha Mapinduzi wengi sana. Tunashukuru sana, tunawapongeza sana kupitia wilaya yetu ya vijana. Tunawakaribisha tena na tena ili tutapata zaidi vijana ambao watajiunga, na tunahakikisha kwamba Mama Samia tutaisemea popote. Hawa leo wamejiunga na Chama cha Mapinduzi, ni tumeongea na nchi nzima kwa sababu ni wanachuo na watu wanajielewa na vijana wenzetu, na wameamua wenyewe kwa baada ya kupata mafunzo mazuri ya Chama cha Mapinduzi kupitia wenye uongozi wa Senate, na tumejumuika pamoja nao na tutashirikiana nao kwa sababu ofisi ya umoja wa vijana iko masaa 24 kwa sababu ya kusaidia vijana.
Pekee nipende kumshukuru mwenyekiti wa Seneti kwa kuja kufungua tawi katika chuo cha walimu Monduli. Tumefarijika sana, tumefurahi sana. Sisi kama vijana tumemwahidi makubwa tutayafanya na tutaonyesha ushirikiano. Lakini pia hatutakuwa nyuma kwenye kumsapoti mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Tupo tayari kwa jambo lolote, sisi kama vijana tutashirikiana kwa pamoja. Lakini pia kuna faida nyingi tumeelezana za kujiunga katika chama cha CCM, sisi kama vijana na sisi kama taifa la baadaye.
Tunaamini viongozi wanatoka kwa vijana. Kama vijana tunajiamini na tunaamini siku moja tunaweza tukawa viongozi wa Tanzania na tunaweza kuliongoza Tanzania. Tunashukuru sana na tunaomba muendelee kuwa pamoja na sisi, muendelee kutuhamasisha, muendelee kutupa elimu mbalimbali ili wengine waweze kujua umuhimu wa chama hiki.
Naomba vijana wangu mtumie fursa hii, umeelewana eh? Lakini pia mkawe mabalozi wa wengine. Mlikuwa mna wasiwasi mwanzoni, kila siku nawasisitiza jamani, tupo sehemu salama. Nadhani kila mmoja leo amejihakikishia eh? Na kutokea hapa tutafanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi niseme shukrani kwenu.
Nimefurahishwa sana Na ujio wenu au kutualika kwetu sisi kuzindua siku ya leo. Lakini kikubwa mmetisha, mjipongeze. Mmetisha sana. Kama mtaendelea hivi, nguvu hii mlioanza nayo naombeni muiendeleze. Yaani siku nyingine kama tutakuja labda tuna kuchagua viongozi au kwa kitu chochote kile kingine ambacho kitaendelea, ninaamini huu ukumbi utakuwa mdogo, tutaomba mwingine wa nje.
Hautajutia. Unaweza usione faida yake kwa sasa, lakini ukaiona baada ya kuhitimu chuo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Kwa hiyo ukishaingia kwenye mfumo ule utakutana na fursa mbalimbali. Kama nilivyosema, kuna fursa za ajira. Sisi walimu, madaktari na wengine wengi tunasaidika sana kupitia Chama cha Mapinduzi. Naamini sisi ndugu wanachama tunaotarajia kujiunga na UVCCM tutanufaika kupitia CCM kwa fursa mbalimbali. Na niwahakikishie tu kwa wale ambao watakuwa wamefikia muda wa kuhitimu, pale fursa zitakapokuwa zinatokea za ajira, tena nyie mna bahati sana, walimu na madaktari, fursa za ajira zinatoka mara kwa mara.